Kenya wanavalia nguo za mitumba. Mbona tumefikia hapo kwa nini?
Ukiangalia ile structure ya uchumi wetu ni kuwa asilimia zaidi ya 30 ni tuko inaitwa poverty rate. Poverty rate yetu iko juu ya asilimia 30. Ukiangalia mishahara ile Wakenya wanapata, utafiti unaonyesha kuwa zaidi ya 70% ya Wakenya wako na mshahara ya chini ya 100,000. Inamaanisha kuwa ile disposable income ya kununua bidhaa ya bei ya juu haiko. So inamaanisha mtumba inakupea alternative ya nguo yenye iko na bei nzuri yenye Mkenya anaweza afford.
Lakini kando na bei, Victor, utapata kwamba kuna nguo za mitumba ambazo bado ziko kwa bei ya juu. Utaweza kutuelezea hilo? Ruth, naona unawashawasha, kuna kile ambacho nataka kukisema. Mbona Wakenya wengi tunavalia mitumba? Imekuwaje mpaka na ukiangalia si vile ati kulingana na vile Victor anasema kuna nguo za mitumba hata zinafikia hata 2,000 na kuna zile za duka ambazo hazijafikia hata shilingi 1,000. Tumefikiaje kwamba watu wengi tunavalia mitumba?
Asante sana. Kwanza ningetaka kukurudisha nyuma kidogo kama ungekuwa umezaliwa ama bado. So nikiangalia miaka kama 30 iliyopita, sana sana tulikuwa tukisikia mambo za Rivatex, viwanda ambazo siku hizo zilikuwa zikimanufacture manguo zilikuwa zikipewa kipaumbele sana. After kama miaka 10 hivyo ni kama policy zikachange kutoka maswala ya juu ama upande wa juu wa serikali, na policy zikichange pia lugha ina change, ndio pia mitumba ikaweza kukubalika sana miaka kama 20, 25 iliyopita, na watu wakaweza kuendelea kuvaa sana, na hiyo sekta ikakuwa established. Lakini sasa imekuwa so much established, lakini hatuwezi wish away kitu kama dumping, kwa sababu nguo zikikuja vile na mabill zinakuja chache nzuri, zinauzwa bei ghali venye unauliza, na kuna mingi za kutupa kwa sababu hakuna mtu anaweza vaa. Lakini hizo policies zikitengenezwa hali ya juu, hata kama ni trading policies ama agreements, tunaona wale wa huko nje wanafanya masuala yao kulingana na sisi, kulingana na venye tuko suppose, kitu yenye tuko suppose kuexport ndio tuweze kupata mutual benefit. Sisi wa Kenya hufanya sasa, hiyo pia ni swali nyeti. So hiyo yote ina dictate prices. So tukiangalia kama hiyo sekta ya mitumba iko regulated, pia si regulated sana. Lakini kama manifesto imefichuliwa, unaangalia both sides za coins, upande mzuri na pia upande ule unaangalia wote, the pros and cons, uzuri na ubaya.
Mbaya.
Hiyo sekta inaweza, kwa sababu tuko na vijana wengi, unemployment rate kwa Kenya ni nyingi sana, na watu Kenya wako educated, people in Kenya wako very educated. So hao watu wote ni nini tunaweza anza kufikiria wanaweza anza kufanya na kuleta kupata mkate wao wa kila siku ama their daily bread, na pia waweze hizi some of these sectors ziweze kuwa regulated, ndio zisifae watu tu wachache, ziweze kufaa watu wengi.
Nikirudi kwako Victor, umeweza kutaja kwamba wananchi wengi ambao wanavalia hizo nguo ni wale wa kiwango cha chini cha mapato na pamoja na wastani, lakini ukiangalia si kwamba nguo zote za mitumba ziko za bei ya chini. Ni nini ambacho hayo mafikra ama hilo wazo na kuweza kuamini kwamba nguo za mitumba ni za bei ya chini ilitokea wapi? Kwa sababu utapata hata kuna nguo zile ambazo si zinauzwa madukani bado ziko bei ya chini.
Ni kweli ukiangalia beli ikitoka ama hata ukiangalia biashara yoyote, kuna different price point kwa ile bidhaa unauza. Ukiangalia mtumba kuna bale ambazo wanaita kamera ambazo ziko na bei ya juu ambayo iko na target market yake. Lakini ukiangalia uchumi kwa ujumla na uangalie ile mishahara wengi tuko nao ni watu wachache sana wanaweza nunua price point ya juu. Hata hizo kamera si kila mtu ananunua. Ni watu kiwango fulani ndio wanaweza kuafford hiyo, na wako na choice, either ananunua kamera ama ananunua nguo mpya.
Kuna kiwango fulani.
But a majority ya Wakenya mishahara ni ndogo, unemployment iko juu, poverty rate iko juu. Hakuna option ambayo ako nayo kwa nguo mpya kwa mtu maybe for example ako mashinani. Ni ngumu sana umwambie ati sasa atanunua kamera. Kenya taangalia na taangalia mshahara yake, angalia ile anaweza afford, na mara mingi ile anaweza afford ni mitumba, maybe haitakuwa kamera but bado itakuwa mtumba.
Ruth, unakubaliana na semi za Victor kwamba wengi ambao wanaendea hizo nguo za mitumba ni kwa sababu hakuna namna nyingine? Ni kweli?
Sidhani. Naona kwanza kama kuna perception pia kubwa sana. Kuna kitu perception imewekwa kwa mind yetu la ati mtumba ni bei rahisi, na saizi tuko hapa tunaongelea tunasema yenyewe zingine hizo kamera si bei rahisi. So unaona already perception iko hapo, na tukiweza anza kuchange hiyo perception, nakumbuka the last few years, actually the last 10 years tumekuwa tukifocus na big four agenda, lakini one of the very interesting agenda ni ya manufacturing. Yeah? Na tukiweza anza kufikiria mambo ya manufacturing na government iweze ku ease opportunities za vijana hata kufanya ku ease vitu za kufanya biashara, kusikuwe na regulations mingi zinatatiza vijana na watu wengine pia kufanya biashara, mambo inaweza kuwa mazuri. Lakini I think kile inanitatiza si ati mtumba business ni mbaya, kwa sababu wengi wetu tumelewa na mtumba. Lakini shida ni kwangu ni regulation, kwamba labda nguo nyingi zinakuja na kunakuwa na dumping. Hiyo control ya dumping pia ni very hard. Bill kama imefungwa venye unaona zimefungwa, ati sasa zianze kutoanishwa, KRA ianze kutoanisha ati kusema hii ni mbaya, hii ni mzuri.
Hii ni nzuri.
You see kuna subjectivity in terms ya ni nini mzuri, ni nini mbaya. So as a result hiyo sector pia si regulated, na ndio unaonanga saa zingine tunaonanga hata kama ni huko Gikomba kuna vitu mingi sana zinachomwa.
Kweli.
Beside kuchomwa pia unakuta kuna mafundi wengi, ndio kama nguo ni pana unakuta imereduce, imewekwa size yako. Na kama niyo ni sekta yenye iko Gikomba ya kushona, inaweza pia developiwa, kukuwe na watu wanaweza shona nguo mpya ama wapelekwe EPZ ama vitu kama hizo. Watu kwa wingi wanaweza saidika, na wakisaidika itakuwa two ways. Itakuwa two ways. Mtumba sector bado ita thrive, na pia nguo mpya sasa zitakuwa watu watakuwa perception ya kuweza kununua nguo mpya, cause saa zingine unasikia mimi hata sina class hiyo ya kwenda kwa duka kutoa nguo, so unasikia wewe tu uelekee Gikomba ama uelekee pahali mtumba iko ama Toi Market. Kitu kingine ningetaka kusema pia, tukiangalia sana sana pia nguo za watoto, sana sana Wakenya wote huendea nguo za watoto mtumba. So hiyo pia ni
Kuna soko maarufu sana hapa Nairobi.
Na ukienda kwa tuseme pahali nguo za watoto mpya zinauzwa tuseme kama Biashara Street, unakuta ziko bei kali sana. Sasa unasema kama for example uko na 1000 yako, afadhali uende pahali kwa hizi market upate rompa 5 kuliko kwenda kununua rompa moja. So hiyo masuala yote ya bei rahisi na kuwa sekta kama sekta ya watoto haijadevelopiwa vizuri Kenya. Actually huwezi niambia pahali nguo za Wakenya, za watoto za Kenya zinashonwa kwa wingi, zinaweza kwa bei ya chini kwa watoto wachanga, atiweze kufikia maelfu ya Wakenya ambao wako.
Ama zinauzwa kwa bei ya chini, haswa kwa watoto wachanga.
So sekta zinaweza developiwa. Alafu kitu kingine change ndio tukiweka tu mind yetu kwa change, kwa sababu leadership previous sio itaendelea. Tukue ready to change, because hata technology sina change na tuna change nayo. Tukue ready ku change, lakini ku balance to ensure watu wote wanapata mkate wa kila siku.
Na tukiangalia biashara ya mitumba humu nchini, iwapo sijakosea, ilianza mwishoni wa miaka ya 80. Ni nini kilichopelekea serikali ya wakati ule kuweza kuruhusu biashara hiyo kuendelea humu nchini?
Ukiangalia hii sekta ya mtumba na in general, bila kuangalia nguo peke yake, ni kuwa serikali iko na ile goals ambayo inataka kuachieve. Na mara mingi ndio achieve hizo goals inamaanisha lazima waende kwa global market kutafuta fedha. Either watatafuta kwa IMF, watatafuta kwa World Bank, na kuna zile mazungumzo wako nazo na different countries, US, Europe na zinginezo, ili Wakenya biashara za Kenya ziweze kupata soko katika hizi nchi za nje. Na mara mingi sasa ile negotiations zinafanyika ni ndio US inakwambia sawa, tutakubali bidhaa zikuje kwetu, lakini pia sisi lazima tu mfungue market yenyu ili sisi tuweze kuuza vitu fulani. So in this instance, na ukiangalia ile agreement ya AGOA, hiyo ndio a perfect example ya kitu kama hiyo. Ile serikali ya Kenya imeambiwa unaweza uza products zenyu duty free kwa US market, lakini pia lazima uopen market yako sisi tuweze kuuza second hand clothes. So second hand clothes si mbaya, ni ile regulation venye nasema lazima ikue so that isikuwe ni channel ya dumping, kwa sababu unapata kwa bale moja maybe 50% imeharibika. So inamaanisha unauza 50% na ingine inaenda kama waste. So hapo ndio changamoto iko, na kuna ukiangalia pia mtumba, si ati mtumba ni ile inatoka US. Mara mingi unapata kwa sababu ya fast fashion ambayo inafanyika huko Europe na US, inamaanisha kuwa ile quality ya ile mtumba saa zingine si juu sana, kwa Kwa sababu unapata either inakuwa manufactured Vietnam ama inakuwa manufactured China. So ile ikienda ivaliwe US miezi 2-3, ikifika hapa already quality iko chini. Na hapo ndio tunapata changamoto. So hapo ndio mwanzo wa sisi kuingiza mtumba katika ekonomi yetu. But I think ile the bigger conversation tunafaa kuwa nayo ni si mtumba against manufactured.
Yes.
Zote, kumbuka kuna watu wanapata riziki yao kutoka mitumba. So ni ile lazima kukuwe na balance kidogo ya kujaribu ku catalyze local manufacturing. Pole pole mtumba itakufa natural death kama uta support manufacturing. Inamaanisha kuwa income za Wakenya ikikuwa juu, nakula mshahara ya maybe 100,000 naenda 200,000, inamaanisha nitakuwa na options. Naweza nikanunua mtumba ama ninunue nguo mpya. So hizo zile forces za demand and supply ndio itaamua whether tutaenda pande ya mtumba permanently ama tutabaki kwa local manufactured clothes.
Ameweza kutoa semi zake, na kuna jambo ambalo pia ulikuwa umelitaja kuhusiana na wakati nguo hizo zinapofunguliwa, kuna zile ambazo haziwezi uzwa, haziwezi valiwa na hizo zinaelekea kutupwa. Hatari ambayo imekuwepo tangu miaka hiyo ya mwisho wa 80 hadi sasa, hizi nguo kuweza kutupwa zinaleta athari gani katika mazingira?
Asante sana, asante sana. Ningetaka kusema hizi nguo zikikuja, one thing, hakuna regulation ati itaweza kutoanisha nguo moja moja venye tunaona container zimefunguliwa, vitu zenye zinakuja zingine zinatolewa kujulikana kama ni mzuri ama mbaya, kwa sababu once beli imefungwa imefungwa. Ukiangalia watu wenye wanauza mtumba wameziclassify differently, premium, sijui superior na vitu kama hizo, na wanaweza kujua, na hata saa yenye wanakuuzia premium kwa superior ama kwa regular hautajua, wewe kama mnunuzi hautajua, not unless ukuwe kwa hiyo sector, deep in that sector. So ukiangalia pia hata yes, hiyo hata kama hiyo sekta inafanya inapata iko na pesa zake zenye zina rotate throughout, lakini pia ile hakuna ile sijui niite quality, hakuna quality control. Atuweze kujua umeuzua premium for premium ama umenunua premium for 30K alafu umeuzua ingine ya regular ya 12K, hautajua. So sasa wewe kama muuzaji ukienda kuuza, uende ukute nguo zenye unaweza kuuza ni kama 10 peke yake. Hizo zingine utapeleka wapi? Utapeana, utafanya nini? Na zenye zitabaki utatupa ama uchome ama ufanye kitu kingine. Hiyo yote na si hiyo peke, na si kwa nguo peke yake, because mitumba ni ziko saizi ziko variety mpaka vitu za wanaziita za XUK zinakuja kwa manyumba na vitu kaa hizo na zina compete. Tukiangalia pia kwa mazingira na tuseme tumeona Gikomba saa zingine hata wakichoma hizo vitu voluntarily ama hata zikitupwa tuseme zinaharibu mazingira. Venye ningeweza kusema na kitu nitangulia kusema hapo awali, policies, sanye policies zinafanywa pale juu kuna mambo mengi inazungumziwa kwa boardroom, kama venye sisi tumekaa na tukasema tumesign hii agreement, wewe utafanya hivi na mimi nitafanya hivi. Wale wameattain their part yao ya bargain na wameleta vitu zao na wameleta mtumba na wame export na watu huku wamepokea na zimeweza kuendeleka kuuza. Hata ukiangalia kama miaka 2 iliyopita, miaka 2-3 iliyopita, Gikomba siku moja watu walikuwa wakisema wa China ni wengi kuliko wa Kenya. Unakumbuka miaka 2-3 imepita, kumaanisha imekubalika na hiyo mitumba hata tuwezi tuseme inatoka whole of Europe, hata labda mpaka Asia, China na kila pahali, na inakuja Kenya.
Kweli, kweli.
Lakini our part of the bargain kuensure venye tuliagree wao wanaleta mitumba, sisi tunapeleka lini, hiyo balance, sisi tuna export nini, hiyo information imeweza kutrickle down kwa mwananchi wa kawaida, ndio tuweze kujitayarisha, cause hakuna opportunity inakuja bila preparation, ndio tuweze hata sisi kwa hiyo agreement tukuwe tuna benefit, ama it's only one way kama mitumba. Sasa for example kama venye anasema hiyo agreement sema ya AGOA, wameleta vitu zao, sisi tumefanya jukumu letu venye tulikuwa supposed kufanya, ama njia tu zimebaki open, lakini hakuna mtu wa kuingia. Hizo information ziweze kutrickle down. The other thing, kama ni kitu inaitwa quality control, kukuwe na away quality inaweza weza kuangaliwa. Ati kitu ya aina hii yenye itakuja 50% haiwezi uzika Kenya. Na saa hizi sisi wote tunajua kitu yenye mimi naweza vaa ya mtusha ama wewe, na tunaangalia kukuwe na quality control, hizi haziweza valika Kenya, rudisheni, lakini hizi tumekubalisha.
Rudisheni.
Kukuwe na quality control, na quality control ni kitu itatoka from even a government perspective. Na kama ni hivyo, tuseme kama ni hiyo manifesto venye inasema kutakuwa na quality control, then itakuwa imesaidia Wakenya. Tukiangalia hiyo sekta, watu wenye wamesimamia hiyo sekta peke yake, unajua saa zingine kila sekta tunasemanga iko na deep state. Pia deep state wakuwe ready ku ensure that pesa tu haitakuwa it's not all about, si pesa peke yake. There is more than money. It's more about the common, ule mwananchi wa kawaida.
Kwa sababu ukiangalia Victor, viongozi kila wakati wanasema kwamba wanataka kuinua sekta ya viwanda, lakini hii sekta itaweza kuinuka vipi iwapo bado tunakubali mitumba iingie, bado inaendelea kuhujumu hii sekta? Mbona imeweza kuchukua serikali muda kabla ya kuweza kudhibiti?
Ile changamoto tuko nayo, na ukiangalia hata manifesto, ni inakosa kufanya utafiti. Tujue kuwa hii sekta ya wanabiashara wadogo na wastani inakaaje. Ukiangalia last data collection ambayo ilifanywa na serikali ilikuwa ni 2016. So ukiangalia venye policy inafanyika, policy ina rely kwa data ili wa make decision, waseme kuna wanabiashara milioni 10 wako kwa hii sekta na hii sekta. Ukiangalia global trends, unaangalia kwa sababu biashara inafuata demand. So unapata before tuongelee hiyo market, inamaanisha serikali lazima iende nje itafute soko, na kama ile soko iko nje haifanani na ile biashara wanabiashara wanafanya, then wafanye incentives ili hao wanabiashara waingie kwa biashara ambayo itawapea faida wakitarget global markets. So unapata ukiangalia policy zetu, ukiangalia Vision 2030, kuna vitu zimeandikwa zinakaa vizuri, lakini in actual practice unapata haifanyiki. Na hapo ndio unapata changamoto inafanyika. Ukiangalia hata 2020, 2021, ukiangalia ile intervention ambayo serikali ilifanya towards SMEs, walisema tumepeana pesa kiasi fulani kuwasaidia wanabiashara. Ukienda ukauliza wanabiashara kama walisikia ile impact ya ile stimulus program, unapata haikufanyika. So unapata serikali ni rahisi wanaiongelea, ukiangalia vile manifesto wanasema things on paper zinakaa vizuri, lakini ukiangalia ile seriousness ya kutafuta kuimplement haiko, na hiyo ndio kitu ambayo inafaa kutupea wasiwasi mingi.
Lakini mbona ikue inawachukua muda ama wanakataa kutekeleza? Tatizo kubwa liko wapi?
Tatizo yetu ya kwanza ukiangalia ni ufisadi. Unapata tuna ufisadi kwa ile pesa ambayo inawekezwa katika sekta tofauti tofauti inapotea. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni ukiangalia ile strategy ambayo inawekwa kusaidia economy. Mara mingi hizo strategy si mzuri sana. Ni strategies ambazo zimefanywa kwa boardroom, hakuna consultation na wanabiashara wadogo. Wenye unauliza mnataka nini, mnataka tuwasaidie kivipi? Ukiangalia interventions mingi za serikali hazina ile impact. Kama for example ni tunaweza kupea credit guarantee scheme ambayo serikali ilisema kuwa hii ni njia ambayo serikali itasaidia kuderisk SMEs ili waweze kupata credit. Ukiangalia mabanks ama financial institutions hazijachukua hiyo product. SMEs wajapata ile finance walikuwa wanataka. Ukiangalia masoko wanasema tutasaidia wanabiashara kupata soko. Ukiangalia bado part of the challenges zenye wanabiashara wadogo wanapitia bado ni kupata soko. So unapata ile default yenye mwanabiashara anafanya ni ile biashara rahisi ambayo anaweza pata kwa kirahisi. Ndio maana unapata wanabiashara wengi wanafanya hii biashara ya wholesale retail. Wholesale retail inamaanisha inakata across mtumba, inakata across viatu, kila kitu, electronics. Hiyo ndio biashara rahisi, kwa sababu ukiangalia pia ile environment ya kufanya biashara si rahisi. Ukifanya cost of compliance, ukitaka kuanzisha viwanda sasa hivi, ukitaka kufanya manufacturing ya sabuni, hii sabuni ambayo tunaona kwa car wash ya green ama blue, ni wengi hawataki hata ku mix hiyo kitu because ile siku watamix watengeze sabuni, KEBS itakuja itawaambia tunataka certificate. KRA itataka tunataka ushuru, City Council inamaanisha watataka na unataka kuuza hii kitu kwa bei ya chini. So inamaanisha kama mwanabiashara ukiangalia environment haiko friendly, then inamaanisha unafanya biashara kama hiyo ya wholesale retail inaweza kuwa ni inakulisha, lakini ukiangalia in the long run iko na adhari mingi.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba hawa viongozi ambao wanatoa, kwa sababu sio Raila Odinga peke yake ameweza kuzungumzia kuhusu swala la mitumba, viongozi kadhaa hasa wakati wa msimu wa kampeni wamekuwa wakilitumia. Ni kumaanisha kwamba wanaume wakipuliza.
Na ukiwauliza, ukiangalia hata hiyo manifesto iko very short on details. Haikuambii hivi ndio tutafanya, ile pesa itatoka wapi. Wanasema tutatengeneza viwanda, tutafunga mitumba. Utafunga hii ile pesa ambayo utatumia kuinvest ama kuwekeza katika hii intervention unasema itatoka wapi? Tunajua kuwa Kenya tuko na deni nyingi. Kwa kila shilingi 100 tuna collect 60 shillings inaenda kulipa deni. So unaona kuna ile hakuna seriousness ya ama ile kufikiria kwa undani ile mikakati ambayo wanataka kuweka ili wakomboe wanabiashara wadogo, because ni a popular slogan, inakuwa ni ukiuliza maswali wanakuambia itawezekana.
Na wanaguza mahali ambapo wanajua panaguza wengi.
Kabisa. Actually ukiangalia one of the major problems shida tuko nayo, kuna goodwill saa zingine kutoka huko juu, lakini sasa kama ametaja mambo za implementation, ukiangalia kitu kama information venye ina trickle kutoka huko juu kuteremuka, na kama hiyo kitu iliwahi fanywa after tumeenda tumelaunch tumefanya kila kitu, kama hizo vitu ziliweza kufanyika, hapo ndipo shida iko, kwa sababu hata wazungu husema ukitaka kufichia watu wa Afrika kitu uweke kwa kitabu ama uweke kwa maandishi, kwa sababu itawekwa kwa drawer pahali kwa ofisi ya mtu, alafu hawatasoma, italala hapo.
Hawatasoma. Hawatasoma.
Lakini nauliza aje, tujiulize aje, kunaweza kuwa kama kitu kama regular compliance audit, kusema tulisema tutafanya hivi, tulifanya, tuna tick box, tunasema tulifanya, hatukufanya, ikuwezekana kwa sababu ya hii na hii na hii. Kitu ingine ni kumention, hiyo mention ya kusema tutafanya ili ni jambo lenye tuta concentrate for example na uteguzi, kukuwe na watu behind ya kusema ya what has been said, waweze kuweka in detail kila kitu venye itafanywa, kwa sababu saa zingine hizo pronouncements ziko na goodwill, lakini implementation plan ama roadmap hakuna.
Utekelezaji hakuna.
Na hiyo sasa ndio inatatiza sana, kwa sababu hata wenye labda watapelekewa hii jambo wafanye hawatajua venye wataanzia ama venye watafanya. So hiyo information gap ya between different levels za levels za hierarchy, hizo zote ziweze kucleariwa up na kukuwe na watu wana monitor, kukuwe na quality control, kukuwe na mambo venye, kukuwe na mkakati ya mambo venye itaenda na mpangilio, kwa sababu kila kitu ni mpangilio.
Kwa hivyo kuna pengo kubwa kati ya kutolewa kwa maelezo.
Sana.
Sitakuruhusu zungumza kwanza Victor, utaweza kuzungumza baada tutakapokuwa tunaingia katika awamu ya pili. Kufikia hapo mtazamaji, nachukua pumziko fupi, usiende mbali. Baada ya muda usiokuwa mrefu nitarejea na awamu ya pili, tuendelea na mahojiano.